Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Rehema Kasimu.
Ndiyo.
Nimepata matatizo sana na miaka kama 10. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo linaniuma. Naenda hospitali, napimwa, naambiwa hamna tatizo lolote.
Ndiyo.
Narudi nyumbani nazidi kuumwa mpaka nikawa nimefikia nadondoka kama nina kifafa.
Aha.
Kila nikienda hospitali nikipima naambiwa sina kitu chochote. Nikakaa siku nikaambiwa, mtu akaniambia nenda hospitali moja hivi ya pesa. Nikaenda hospitali ya pesa, wakanipima wakanikuta figo zangu zote mbili ziko ndani ya maji.
Ziko ndani ya maji.
Ehe, na moyo wangu umetanuka.
Aha.
Wakaniambia kuna kipimo cha 300,000, nitafute 300,000 ndo nipime hicho kipimo ndo nianze matibabu.
Aha.
Kutokana na kukosa hela mimi, ikabidi nirudi nyumbani nikae tu natafuta hela. Kuna mwanangu mtoto wa kaka yangu akaja akaniambia, shangazi, twende kwa Mwamposa. Kwa hiyo akanilazimisha kila siku akija huko ananiambia, shangazi, twende utapona. Mimi nikawa nakataa, twende utapona, nakataa. Siku hiyo akanitorosha kwa mume wangu, akaniambia lolote na liwe, siwezi kuacha unaumia. Wakati mimi nakuona na mtu wa kukuopoa yupo. Tukaja hapa mwezi wa 12. Tulipokuja nikasimama pale mbele kule nyuma. Nikaja nikakanyaga mafuta, nikachukua na maji na mafuta mengine nikaenda kuanza kutumia kunywa na maji na kunywa mengine na mwaga ndani kwangu. Wakaanza majirani zangu walikuwa wananipenda, wakaanza kuninunia.
Walikuwa wanakupenda wakaanza kukununia.
Walikuwa wananipenda sana, lakini baadaye wakaanza kuninunia na kuniambia mimi nalinga. Mwanangu hakuchoka, akaniambia wewe twende tu shangazi, utaona mwisho wake. Nikawa nakuja tu, nikipata nauli anakuja ananiburuza, tunakuja. Hivyo hivyo. Juzi kati nikaanza tena kuumwa. Nikaenda nikalazwa hospitali mwana Mloganzila. Kulazwa Mloganzila, wakaja wakanipima. Wakaniambia wewe mbona unasema kama una figo zina maji, mbona zionekana hapa figo zina maji?
Figo zikawa hazina maji tena.
Hakuna maji na moyo wangu tena sio mpana tena.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Sana, lakini kosa mwanangu mimi ningekuwa kufa mtu wa kufa.
Right now is our time to